Rejista au sajili ya kidini. Ni sajili au muktadha unaotumia lugha inayohusu kusifu Mungu, kumtukuza au kumshukuru. Sifa za rejista ya kidini. Moja ni uradidi. Uradidi wa maneno kama Mungu. Jina Mungu linaweza kuwa limerudiwa rudiwa mara kwa mara. Matumizi ya maneno yenye asili ya kigeni, kwa mfano Abrahamu, Sara na kadhalika. Matumizi ya ishara na miondoko, mfano kuinua mikono, kupiga magoti na kadhalika. Matumizi ya sentensi refu refu ili kueleza waumini vyema, mfano kuhadithi jinsi Yesu alivyotembea juu ya maji. Hutumia msamiati maalum. Maana ya msamiati ni maneno, kwa mfano maneno kama vile Biblia, mbinguni. Haya ni maneno yanayohusiana na sajili ya kidini. Ni lugha inayorejelea kurasa za kitabu takatifu. Kwa mfano, Mathayo 7:7 inasema ombeni na mtapewa. Ni lugha iliyojaa ahadi, mfano tukifa tutaingia mbinguni, na vitisho kwa wanaoenda kinyume na mafundisho. Ni lugha yenye kutoa maneno ya sifa, kumtukuza au kumshukuru Mungu. Kwa mfano, Bwana asifiwe, ainuliwe na kadhalika. Hutumia lugha ya heshima na upole na unyenyekevu. Kwa mfano, nawaomba Wakristo tutie bidii katika maombi. Hutumia lugha sanifu, kwa mfano, kutumia Kiswahili sanifu. Kwa mfano, Biblia inasema katika kitabu takatifu cha Yohana 1 mstari wa 3, anaendeleza.